Kuna vitu usikubali kuvipoteza katika nini? Katika maisha yako. La kwanza, macho. Tunza macho yako. Ukipanda pikipiki vaa element. Unaona uvivu kuvaa element, tafuta mawani yako ya kufanyaje? Ya kuvaa. Wewe ni bodaboda, jipende. Acha uuni boda. Oya mwanangu twende, twende twende, mwanangu twende, twende twende. Oya mwanangu twende, oya mwanangu twende, oya mwanangu huyo mtoto. Yani nawasha mziki mkubwa, unaendesha, yani una shida nyingi. Yani uangalii mbele, uangalii kuna tuta, yani tuta wewe ni lako. Ukimkuta mtu ni wako. Afu ukishabimbirika unaanza kulia. Jipende kijana. Boda boda jipendeni. Usiseme una cha kupoteza, kipo. Sisi tunakuhitaji kwenye taifa. Wewe ni tunu ya taifa, boda boda ni tunu ya taifa. Mara mwingine kajiachia. Oya wanangu weekend hilo. Hey. Yani mikono mimi kajiachia hivi, pikipiki inaenda yenyewe. Nyingine ananing'iniza ndara na ianguki, sijui anapakaga gundi, yani ananing'inia hivi. Boda, boda, boda boda. Jipende kama boda boda. Usifanye uhuni uliopitilia. Kila mmoja jamani kapitia ujana. Lakini wewe unaona kabisa yani anataka apite. Huku kuna roli, huku kuna roli. Anambia anaangalia hivi. Shetani wake anamwambia oya unapita hapo. Wewe uone, yani anakuwa anaona kama njia liko hivi. Yani sisi huku wengine nyuma tunatetemeka, anapitaje pale? Jipende, fa element, fuata sheria. Sehemu ya tuta punguza spidi. Usifanye maamuzi magumu. Kimbiza pikipiki sawa, sehemu inayotakiwa kufanyaje? Kukimbizwa. Ukiona kona kali punguza. Lazima upende macho, linda macho yako, linda tumbo. Usile kila kitu, sio kila kitu cha kuweka kwenye tumbo. Linda afya yako. Unajua hakuna kitu cha kipumbavu kama unatafuta hela kwenye ujana alafu unaipata uzeeni, alafu hela yako unaimaliza katika trip za kwenda hospitali. Inabidi utafute hela ujanani alafu uzeeni uenjoy. Uwe na nguvu, uwe na nguvu za kiume. Unaenda Zanzibar na mke wako, umfanyi chochote, mnaangaliana kama maua. Sasa Zanzibar nini? Vacation gani hamfanyi chochote? Kwa nini? Kwa sababu hukujua namna ya kutunza afya. Mimi najitahidi kweli na Mungu anisaidie. Muda wa kutunza afya ni muhimu sana. Tunza afya yako. Kwa ninyi wanaume, hata wanawake pia. Pata muda wa kufanya mazoezi, utunze afya yako. Samsoni huyu alikuwa anafanyaje? Anamuua simba hivi hivi. Ana power ya kutosha. Lazima uwe fit kimwili. Fanya mazoezi. Mimi sikwambii uende gym, fanya hata nyumbani. Kwani nyumbani huwezi kufanya mazoezi? Fanya hata nyumbani. Nunua zako kamba 10,000 ile unaruka. Unaruka hata nusu saa. Jasho linakutoka. Unapiga zako push up 100 pale fresh. Unakuwa uko sawa. Unaweka gari nyumbani, hiyo mzee wa Kichaga siku nyingine unatembea tu na miguu. Muda mrefu unatembea. Lazima uwe fit, uwe vizuri, ili utakapokuja kuzipata hela zako unazitumia kwa amani. Vijana wengi wako Muhimbili pale, wanakaa foleni kuwasubiri madaktari. Wameharibu figo zao mapema kwa kunywa mapombe makali, kwa kuvuta sigara kupitiliza. Uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Wenzio wanavuta moja, wewe unavuta 20. Wenzio wanakunywa bia moja, mbili, wanashtua. Unakunywa mpaka unaanguka, unakunywa mpaka unazima. Na dunia hii unaijua ni dunia ya watu mafirauni. Utakuwa salama? Unaamka unafanya hivi unakuta mayai. Haya. Kuna nini tena?
IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.